Okay, karibu katika kipindi cha 8 ambaye kinahusika na kujenga uhusiano na jinsi ilivyo au jinsi tunavyokaa katika mahusiano na watu na pia na Mungu kidogo. Kwa hiyo tutaanza kuangalia uhusiano unavyokuwa kati yetu na wanadamu wengine. Kujenga uhusiano ni kazi. Ni kazi inayochukua muda na ni kazi inayodai jitihada zetu kama uhusiano utaweza kuwa mzuri. Kila aina ya uhusiano inahitajika kufanyiwa kazi kama itaweza kuwa uhusiano mzuri. Kama ni uhusiano katikati ya wanadamu, tunahitaji kufanyia kazi. Kama wewe unafuga mnyama wowote ule, unahitaji kufanyia uhusiano wako na huyu na mifugo yako yawe sawa sawa. Na unapojifunza kwa mfano hata unajua na saa nyingine tunasema kwamba lakini wanyama si wako hivi hivi. Hapana. Hata mnyama unaweza kukaa katika uhusiano mzuri naye. Ukimfuga vizuri atakuwa mzuri na atakuwa mwaminifu kwako na utaweza kuwa na ushirikiano hata na mnyama. Si ushirikiano ambao unaweza kufanana na wa mwanadamu, lakini kuna aina fulani ya ushirikiano ambao unaweza ukawa nayo. Mungu pia tunayo uhusiano naye, lakini hata uhusiano huo ni uhusiano wa kufanyiwa kazi, na huo pia uko tofauti na ya mwanadamu, kwa sababu Mungu yuko tofauti na wanadamu. Kwa hiyo kila aina ya uhusiano unakuwa na kazi zake maalum kusudi uweze ukafanikiwa na kuwa mzuri. Kuna mambo ambayo yanafanana. Tunahitaji kuaminiana na wale watu ambayo tunahusiana nao. Unapokuwa katika kuaminiana na mtu au katika uhusiano wowote ule, ule uhusiano unakuwa na msingi mzuri wa kufanyia kazi na unaweza ukajengwa juu ya kuaminiana. Lakini katika karibu kila uhusiano, wakati mwingine kule kuaminiana kunavunjika, yani kuna kuvunja kuaminiana. Na wakati hii inatokea, tunahitaji kwanza kujenga kuaminiana tena, yani kujenga ule uaminifu tena kusudi tuweze kuboresha ule uhusiano. Kwa hiyo tunapovunja uhusiano, kuaminiana, ule uhusiano pia unaharibika kwa namna fulani. Kwa hiyo unapoharibika, kazi ni kujenga tena na kushughulikia tena. Inapotokea mara moja ni rahisi, lakini kama unakoseana kwa mara ya pili, kurekebisha na kukarabati na kutengeneza upya inachukua muda mrefu zaidi, kwa sababu kule kuaminiana kumevunjika mara mbili sasa. Kwa hiyo mashaka na hofu ya kwamba labda itaharibika tena inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo muda wa kuanza kupata kuaminiana tena, kujenga imani kwa huyu mtu itachukua muda mrefu zaidi. Lakini hatuna jinsi ya kukwepa, tunahitaji kuendelea kujenga. Hata wakati watu wanatufanyia mabaya, kazi yetu ni kujenga ule uhusiano tena, kujitahidi kujenga pole pole uwe mzuri. Wakati mwingine tunakoseana kwa sababu tumeshindwa kumwelewa yule mtu. Yaani ni tafsiri yetu ya tendo au maneno fulani yanayotufanya tuhisi kwamba kitu kimevunjika au tumekosewa. Wakati mwingine mtu anaweza kawa akakwambia kitu, wewe ukasikitika, ukashtuka, ukaona kwamba hivi huyu mtu ananiambia mimi hivi, inaonekana hanipendi au inaonekana anidharau, au wewe unaweza ukahisi ubaya na ule uhusiano unaharibika. Kumbe yule jamaa hakuwa na hata nia hata moja ya kufanya kitu kibaya, wala hakukusudia wala haelewi kwamba amekukosea, lakini bado ule uhusiano umeharibika na unahitaji kushughulikiwa. Unahitaji kumweleza huyo mtu, ulipofanya vile, mimi kwa kweli nilivunjika kwa namna fulani. Aha, baada ya kuelezana mnaweza mkaendelea na safari. Si kwamba alivunja kuaminika kwako, isipokuwa tafsiri ikawa kwamba amefanya hivyo. Na hiyo mara nyingi inafanyika sana. Mimi nimezoea kufanya kazi katika nchi za Afrika, na utamaduni Wangu wa Kiswedish na utamaduni wa Kiafrika katika kati ya watu ambao nimeishi nao mara nyingi ni tofauti sana. Kwa hiyo mimi ninaweza nikamkosea mtu, sina hata habari kwamba nimefanya hivyo. Au mtu anaweza akanikosea mimi, yeye hana habari kwamba amefanya hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kukaa wanyenyekevu na wapole sana tunapoishi na watu wa makabila mbalimbali au hata kama ni watu wa kabila yako, tuseme kama mimi wa Swedish, lakini kutokana na wapi katika Sweden wanakoishi au katika mazingira gani ya kijamii wanavyoishi, inawezekana wakanikosea bila kujua. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wanyenyekevu. Tunapofanya kazi na watu mbalimbali, tunahitaji kuwa wanyenyekevu zaidi na tusitafsiri sana ubaya. Tujaribu kufikiria ule uzuri. Saa nyingine ni vigumu, unapoumia mara nyingi moja kwa moja tunashtuka, lakini tunahitaji kuwafikiria watu wema, na inapotokea tuwaulize hapo ulikuwa na maana gani, na hapo tunatatua matatizo mapema sana. Pia inategemea na uhusiano ulivyo. Kuna uhusiano ambayo ni wa muhimu, kwa mfano mke wako, mume wako, watoto wako, familia yako, au marafiki wa karibu, au labda watu ambao unafanya kazi nao. Kuna mahusiano wa muhimu sana, na vitu vinapoharibika hapo, kwanza kesi inakuwa kubwa zaidi, unaumia zaidi, lakini hata hitaji ya kushughulikia inakuwa ni kubwa hata zaidi. Kuna mahusiano mengine ambayo ni tunasema ni ya juujuu tu, ni watu ambao labda tunawasalimu, tunakutana labda tunapoenda kazini, tunapishana mitaani, tunasema habari za leo nini, lakini hatuna uhusiano wa karibu sana nao. Ikitokea kitu, kwa mfano kila siku huwa unasalimiana na mtu unapoenda kazini, siku moja labda hakuoni na hasemi habari, usishtuke sana na wala hautashtuka sana, unasema labda hakuona tu, si tatizo. Ambapo mtu ambaye mnafahamiana kwa karibu asipokusalimu unaweza ukaumia. Kwa hiyo kuna grade ya uhusiano, na wakati ni uhusiano wa karibu pia tunakuwa na mtindo wa kuumia zaidi na tunahitaji kushughulikia kwa undani zaidi. Kuna mahusiano ya muda mrefu na mfupi. Uhusiano wa muda mrefu, hapa tunaweza kuwa tumemsoma huyu mtu, tunamfahamu, na tunaweza tukafahamu kwamba kuna mambo huwa anaweza kafanya ambayo kwa kawaida ningeweza kuumia, lakini kwa vile ninamtambua huyu mtu alivyo, sihitaji kuumia wala sihitaji kufikiria, kwa sababu ni kitu ambaye ni katika mitindo ya maisha yake na hana kusudi mbaya katika hiyo. Ambapo mtu ambaye hatujamuelewa akifanya vile, tunaweza tukashtuka zaidi. Pia kuna mahusiano wa kutegemea mtu zaidi au kutomtegemea mtu zaidi. Kwa hiyo hayo yote yanaleta katika kushitukia au katika kuvunja ile hali ya kuaminika inakuwa tofauti kutokana na ule uhusiano ulivyo. Kwa upande wa Mungu sasa, uhusiano uko tofauti, kwa sababu uhusiano tulionao na watu ni tofauti na uhusiano tulio na Mungu. Kwa sababu watu wanaweza wakatukosea, lakini Mungu hakosei. Watu wanakosa uaminifu, lakini Mungu ni mwaminifu. Watu wanashindwa, lakini Mungu ni mweza yote. Watu wanatafsiri, Mungu anajua yote, anajua ukweli ulivyo. Kwa hiyo uhusiano wetu na Mungu tunaweza tukajua kwamba kitu cha kwanza ni kwamba mimi ninaweza nikakosea, mimi ninaweza nikakosa uaminifu, mimi ninaweza nikashindwa, mimi ninaweza nikamtafsiri Mungu tofauti na jinsi alivyo, lakini yeye yuko sawa katika kila hali, kila mara. Tunaweza tukahisi kwamba tumeachwa na Mungu, lakini yeye hatuachi. Tunaweza tukahisi ametukosea, lakini hawezi akatukosea. Tunaweza tukahisi mambo mengi juu ya Mungu, lakini yeye yuko kama alivyo. Yeye hakosei kabisa. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kati ya Mungu na mwanadamu. Wanyama hatutawaongelea, kwa hiyo hautuache huko huko waliko. Kwa hiyo katika uhusiano wetu na Mungu tunajua kwamba yeye ni mkweli, yeye habadiliki, yeye tunaweza tukamwamini katika yote, hatukosei hata siku moja. Kwa hiyo hiyo ni tofauti. Nitapenda kutumia mfano mmoja wa nyumba ambayo unaweza ukafanana na jinsi uhusiano unavyokuwa katika maisha yetu. Na kama umewahi kuingia katika nyumba mpya, mpya kabisa, ndio kama vile uhusiano unavyokuwa mwanzo. Ni kama mara nyingi tunapokutana na nyumba mpya, tukiingia katika nyumba, mimi nimekuwa na bahati ya kuhamia katika Nyumba mpya mara chache, na ni kama vile unapoingia kila kitu kiko safi, hakuna makosa, kila kitu ni kipya, kila kitu kinafanya kazi. Kuna mengi ya kujifunza ndani ya nyumba mpya. Unahitaji kujifunza namna ya umeme inavyofanya kazi, vifaa mbalimbali ndani ya nyumba. Na ni rahisi kukosea kidogo kidogo wakati mitambo hujaelewa jinsi zinavyofanya kazi. Mimi nakumbuka nilipata bahati kuingia katika nyumba mpya kabisa, na cooker ya hiyo nyumba ilikuwa ni aina fulani ambayo inatumia nguvu ya sumaku kwa kuweza kutoa moto kwenye cooker na kuingiza ndani ya chombo. Na mimi hiyo sikuelewa. Kwa hiyo nilijaribu kupika kwenye hiyo cooker na hakuna moto yoyote iliyotokezea. Mpaka nilipojifunza ikabidi ninunue vifaa vipya, na hapo mambo yote yalianza kufanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kipya ambayo mimi sijakizoea. Nilikuwa nimenunua hiyo cooker mwenyewe, lakini sikuelewa namna ya kuitumia. Kwa hiyo ilibidi nijifunze kitu, halafu nikapata baraka ya ile kitu ilikuwa ni nzuri. Nyumba mpya mara nyingi unapoihamia ni tupo. Inahitaji furniture, inahitaji mambo mbalimbali, mapambo, inahitaji vitanda, yani vitu vingi tu kusudi uweze ukaishi ndani ya hiyo nyumba. Kwa hiyo hata uhusiano inahitaji, inapokuwa mpya inakuwa ni kama nyumba iliyo tupu, na tunaanza kuingiza mambo mbalimbali ndani ya hiyo nyumba, ndani ya uhusiano, na kisha inakuwa ni kitu ambayo kinakuwa kizima. Baada ya muda mambo yanaanza kukamilika. Baada ya muda katika nyumba yako unasikia kwamba sasa ninaweza nikakaa, kila chumba kina vifaa vinavyohitajika, na sasa ninaweza nikaanza kustarehe. Mambo yanaanza kuwa mazuri sasa. Lakini pia sasa baada ya kukaa muda mrefu katika nyumba, unaanza kugundua kwamba kuna mambo ambayo labda hayako vizuri kama ulivyofikiria mwanzo. Labda ulijenga sehemu fulani ambapo labda chumba kimoja ulijenga ikawa ni ndogo au ikawa ni kubwa. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kuna mabovu madogo madogo katika hiyo nyumba, na unaanza kufikiria kwamba hapo ningehitaji kushughulikia. Kwa hiyo katika kufikiria hayo, unaanza labda kuhamisha ukuta, au unaanza kubadilisha chumba hiki iwe ofisi badala ya kuwa chumba cha kulala. Au hiki unaanza kuleta yale mabadiliko madogo madogo ndani ya nyumba kusudi ifae zaidi. Labda unaona rangi, kwa kweli hii rangi nimeichoka, sasa nahitaji rangi nyingine. Au chumba moja kina giza, unahitaji kuongeza taa, au unahitaji fan, au unahitaji air condition. Yani mambo kama hayo ni marekebisho ambayo yanahitajika kufanya ndani ya nyumba. Na hali kadhalika katika uhusiano, mara nyingi baada ya muda tunaanza kuona kwamba katika uhusiano huu tunahitaji kufanya hiki na hiki na hiki na hiki kusudi iwe nzuri zaidi. Wakati mwingine unaweza ukawa na tuseme unayo couch nzuri sana, na kwa kweli ni couch ambayo umeipenda, lakini kinaanza kuchoka sasa, kwa sababu umekuwa na wageni wengi na ile kitambaa au ile nguo ya hiyo couch imeanza kuchoka. Kwa hiyo unahitaji kukarabati na kushughulikia. Kukarabati na kushughulikia vitu mbalimbali ambavyo vimechoka ndani ya nyumba inaifanya nyumba idumu sana. Kila kitu, hata kama ni gari, hata kama ni nini, ukiacha kuikarabati na kuishughulikia, kutoa ile service inayohitajika, kile kitu kitachoka na kuharibika haraka. Kwa hiyo hata nyumba, hata uhusiano unahitaji ule ukarabati, inahitaji ile service kusudi ikae fresh, kusudi iweze kudumu, kusudi iweze kukaa katika ile hali iliyo nzuri. Wakati mwingine tunakaa katika nyumba na tukipata neema ya Mungu tunapata watoto wengi, na baada ya kufikia labda watoto 10 na wangapi, unaona kwamba hiyo nyumba niliyoijenga imekuwa ndogo, ninahitaji kupanua niweke chumba kingine. Au umepata gari na unahitaji garage ya kuiweka. Unapotaka kupanua hiyo nyumba, kwa mfano unataka kuongeza chumba, itawezekana utahitaji pia kubomoa ndani ya ukuta sehemu ya kufikia katika hiyo chumba, si ndio? Kwa hiyo wakati mwingine unahitaji kubomoa kitu, kuvunja kitu ndani ya nyumba kusudi uweze kufikia ile kitu kizuri zaidi, kila upanuzi wa ile nyumba yako. Na hata katika uhusiano, wakati mwingine tunapotaka kuipanua, kuiboresha, kuifanya iwe ya maana zaidi, wakati mwingine kuna mambo tunahitaji kuyaondoa, kuyavunja na kusudi tuweze kuingia katika hiyo sehemu mpya. Kwa hiyo tunahitaji kama ni nyumba, tutahitaji kutoboa sehemu ya kuweka mlango au sehemu ya kupitia kusudi tuweze kufikia katika hiyo sehemu nyingine ambayo tumeweka, hiyo sehemu ambayo tumeipanua. Na pia tutahitaji kuweka paa mpya, labda kuezeka upya. Unajua hayo mambo yote ambayo yanakuwepo katika kudumisha nyumba, hata katika uhusiano yanakuwepo. Kila kitu katika nyumba inaleta mambo mapya. Wakati tunataka kuongeza chumba, tutahitaji kuweka furniture mpya, tutahitaji kuijaza na vitu mbalimbali, na hiyo pia ni kitu ambayo kitaleta madai mapya. Tutahitaji kuongeza namna ya service au ukarabati, kwa sababu sasa nyumba imekuwa kubwa zaidi, kwa kazi ya kuihudumia inakuwa ni kubwa zaidi pia. Labda unahitaji kuweka bustani nje iliyo nzuri, na hiyo pia inahitaji kazi zaidi. Kwa hiyo kadri tunavyopanua nyumba yetu, kadri tunavyoishughulikia mazingira ya kuishi, pia kazi ya kuidumisha na kuihudumia inapanuka na inakuwa kubwa zaidi. Na hiyo pia ni hali sawa sawa katika maisha na katika mahusiano na watu. Kitu kingine pia ya nyumba, tunasema nyumba haikamiliki, ni msemo hapa kwetu. Ukishajua umenunua nyumba, ujue umenunua kazi. Kwa sababu kila wakati utahitaji kufanya kitu kidogo hapa, kitu kidogo hapa, kutengeneza hiki, kutengeneza hiki, kuongeza hiki, kuongeza hiki. Mambo hayo madogo madogo ambayo ni kama hayaishi. Na hata katika mahusiano ni hivyo hivyo. Ni kazi, ni jengo ambayo halitakamilika. Ni kazi ambayo tunahitaji kuifanya kila wakati, kila wakati, kila wakati. Lakini tukiwa tayari kushughulikia uhusiano kwa njia hiyo, tunaweza tukajenga mahusiano ambayo ni mazuri na imara na ya kuaminika na kuaminiana, ambayo yanaweza yakadumu muda mrefu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo huu ni mfano, sijui kama umekusaidia, nadhani umeweza kusaidia kidogo. Na sasa mimi nitakuachia kazi sasa. Na kazi hiyo ninataka uchague moja kati ya watu au mahusiano ulionayo ndani ya maisha yako. Mwache Mungu, tumia wanadamu. Mtu huhitaji kumtaja kwa jina, unaweza kueleza ni aina gani wa uhusiano, kwa mfano ni rafiki, poa, lakini huhitaji kumtaja ni nani moja kwa moja, hiyo haina interest kwetu. Ninataka uelezee jinsi huu uhusiano ulivyoanza. Mlikutana vipi mpaka ukawa ni uhusiano wa urafiki au nini? Halafu ninapenda pia ujaribu kuelezea jinsi ulivyoendelea na unavyoendelea, hatua mbalimbali ambayo wewe unaweza kuzigundua katika hiyo process ya kujenga huu uhusiano. Andika kama kurasa moja ambayo inaelezea juu ya uhusiano huu, halafu itumie kwetu. Ninataka kuona kwamba umefanya hiyo kazi na umeweza kufikiria hayo maeneo ya uhusiano kwa undani zaidi. Kwa hiyo sihitaji kujua ni uhusiano gani, yani huyu mtu sihitaji kumtambua, lakini nahitaji kuona kwamba umefikiria hayo maneno ambayo nimejaribu kufundisha na umetia bidii kwa kuweza kuelezea moja kati ya mahusiano ulio nayo. Ukishamaliza hiyo, unakaribishwa sana katika kipindi kinachofuata ambayo ni kipindi cha 9.